Inapotea kabisa. Kwa hiyo kitendo hicho kinampelekea baba huyu au mama huyu kukumbwa, kujikuta kwamba umesibiwa na matatizo ya kichawi au matatizo ya kisheitani. Inakuwa sio bendera chuma wala sio mlingoti chuma. Lakini pia dalili ya nne inakuwa ru'yatiha zawjiha bisurati alqabiha, ni kumuona mumewe kwa sura mbaya, yani ana sura mbovu kweli kweli, kitendo ambacho unakuwa unakerehika, unakasirika. Hiyo inakuwa ni dalili ya kujijua kwamba wewe umepatwa na sihru al-ashiq, lakini pia umepatwa na sihr jinnu ashiq. Ama dalili ya tano tunasema shuuru birahatin fi halatin ghiyabi zawjiha anil manzil. Kitendo kingine ni kwamba mke akiwa nyumbani peke yake anakuwa anahisi faraja, furaha kama mumewe anapokuwa hayupo, lakini mume akirudi anakuwa anakasirika, anakuwa amenuna, anakuwa anapata shida. Hiyo ni jambo la kujijua kwamba wewe unasumbuliwa na jinnu ashiq au sihiru al-ashiq. Ama dalili ya sita tunasema shuuru bishakhsi ahyana ma'aha fi ghurufat, ni mwanamama huyu kujihisi kwamba yuko chumbani kwake peke yake, lakini hisia zake zinamtuma kama hapa kuna mwanamume yuko humu ndani humu, lakini akimwangalia na kumtafuta hawezi kumuona. Hii ni dalili nyingine ya kujijua kwamba unasumbuliwa na jinnu ashiq au sihiru al-ashiq. Ama dalili ya saba tunasema kuthrat nadhri fil mir'a, ni mwanamke huyu kupenda kutazama sana, kujitazama sana kwenye kioo. Ukijiona una hali hizo, basi jitambue kwamba unasumbuliwa na jinnu ashiq. Ama dalili ya nane tunasema tasaqutu sha'r wa kuthratu alwasawis, ni nywele zake kuwa zinakatika katika sana. Mtu utakuta nywele zake hata aende saluni afanyeje, nywele zinakuwa zinakatika katika sana na anakuwa ni mwingi wa wasiwasi. Hii ni kujijua kwamba wewe unasumbuliwa na jinnu ashiq au sihiru al-ashiq. Tunasema kitu kingine, tunasema ni dhuhuru buq'un zarqa'i fil jismi, kudhihirika kivibarango barango vidotidoti katika mwili. Hii ni dalili ya kujua kwamba una jinnu ashiqi au sihiru al-ashiqi. Ama dalili ya kumi tunasema itiyaniha al-ashiqu fi surati shab wa siyama jamil al-khalqi, ni kupatwa kukutana na kijana ambaye alikuwa ni mzuri kabisa, hasa hasa majimbile yake yanaonekana vizuri, ukawa unamuona usingizini. Hii ni dalili ya kujua kwamba unasumbuliwa na jinnu ashiq au sihiru al-ashiqi. Kwa hivyo katika hali za namna hiyo tunasema matatizo haya yamezagaa sana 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 katika jamii zetu.